Ametoka kwenye stage na moja kati ya show kali sana akafanya pale. Ngoja tuzungumze naye tujue hisia zake. Marioo, mambo vipi?
Fresh eh?
Inakuwaje kaka mkubwa?
Poa sana.
Bana, tumeona jinsi ambavyo umepokewa kwenye stage na performance yako ilivyokuwa kubwa. Jinsi ambavyo uliwaona mashabiki zako, nini cha kusema?
Mimi nafurahi kwa mapokezi makubwa na tuendelee kuunga mkono harakati zote ambazo zina make sense. Yeah, nashukuru sana, asante.
Bana, huyo ni Marioo akiwa ndio anaondoka hapa kwenye viwanja hivi vya Kawe jioni ya leo, lakini hapa kwa pembeni unavyoona hapa bana Marioo kama unavyomuona hapa anakwenda kusalimiana na Diamond Platnumz Simba au sio bana Dangote Chibu akiwa amewasili hapa kwenye viwanja hivi vya Kawe kama ilivyo kawaida. Tazama jinsi ambavyo vibe lililokuwa la kutosha hapa, na ni mpango mzima wasanii wakubwa wa Tanzania Diamond Platnumz, Marioo pamoja na Chidi Benz wakiwa wamewasili kwenye viwanja hivi kwa namna moja. Tazama ulinzi ambao unamlinda Diamond Platnumz. Hawa ni baadhi ya bodyguard wa Diamond Platnumz ambao wanahakikisha usalama wa mwanamuziki huu unakuwa salama kweli kweli, lakini pia hawa ni wanamuziki wa Bongo Flava kwa maana ya Diamond Platnumz, maana ya Chidi Benz pamoja na Marioo wakiwa wanasalimiana kwenye viwanja hivi kama ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV. Na huu ndio usafiri ambao ametumia Diamond Platnumz siku ya leo kama kawa kama dawa kuhakikisha kwamba kila kitu kipo under control na ni mpango mzima kama kawa, au sio? Ambua huyu hapa kutoka Uhuru FM, ni aje?
Niambie baba.
Zuka.
Mzazi kimya.
Unaona jinsi ambavyo ulinzi ulivyo hapa unavyolindwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba.
Naona ukiona wasanii hawa wako hapa na jukwaa kama hivi, ukiona Marioo, ukimwona Alikiba kama vile yuko Dulla Makabila, yuko Chibu hapa, maanake Tanzania tayari iko hapa. Jambo hili ni jambo kubwa na jambo ambalo kila mmoja anaamini anajua nini ambacho kinakwenda kutokea. Leo ni siku muhimu, siku ya Watanzania. Mama anakwenda kuzindua kampeni, lakini kinachotokea hapa baada ya ni watu kwenda kunadi kura zao. Lakini hii ni fursa kwa watu kama hawa, wasanii hawa na wengine ambao hawako hapa, kwa sababu ya kuja kufanya kile ambacho wamebarikiwa. Wanaingiza pesa kwa ajili ya sanaa na wasanii wengine. Kwa hiyo tuombe mengi mazuri makubwa kupitia wao, watafanya vizuri. Na ukiwaona hawa leo wapo, maanake watakwenda mikoani kwenda kufanya kitu kingine kikubwa. Hivyo tutegemee kwamba safari hii inaanza ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Making kama hawa, alikuwepo Chidi Benz na yuko pale unamwona anaongea na Diamond Platnumz. Maana yake kokote itakapokwenda kampeni, majukwaa tofauti tofauti, mambo yataendelea kuwaka. Nafikiri unaona, umeona.
Marioo.
Huyu kakaangu. Kakaangu. Toka dako gumu since day one brother.
Nimeona Marioo ulishuka kwenye gari na kwenda kumsalimia mwanamuziki mwenzako. Mmezungumza nini? Bwana, huyu ni Marioo, mmoja kati ya wasanii wakubwa wa Tanzania na ni mmoja kati ya wasanii pendwa hapa nchini Tanzania kwenye ndinga yake na ulinzi wake kama unavyoona, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Na huu ni usafiri wa mtu mzima Diamond Platnumz Simba kama kawa. Tuko pamoja hapa. Unavyoona hapa bana Marioo kama unavyomuona hapa anakwenda kusalimiana na Diamond Platnumz Simba au sio bana Dangote Chibu akiwa amewasili hapa kwenye viwanja hivi vya Kawe kama ilivyo kawaida. Tazama jinsi ambavyo vibe lililokuwa la kutosha hapa, na ni mpango mzima wasanii wakubwa wa Tanzania Diamond Platnumz, Marioo pamoja na Chidi Benz wakiwa wamewasili kwenye viwanja hivi kwa namna moja. Tazama ulinzi ambao unamlinda Diamond Platnumz. Hawa ni baadhi ya bodyguard wa Diamond Platnumz ambao wanahakikisha usalama wa mwanamuziki huu unakuwa salama kweli kweli, lakini pia hawa ni wanamuziki wa Bongo Flava kwa maana ya Diamond Platnumz, maana ya Chidi Benz pamoja na Marioo wakiwa wanasalimiana kwenye viwanja hivi kama ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV. Na huu ndio usafiri ambao ametumia Diamond Platnumz siku ya leo kama kawa kama dawa kuhakikisha kwamba kila kitu kipo under control na ni mpango mzima kama kawa, au sio? Ambua huyu hapa kutoka Uhuru FM, ni aje?
Niambie baba.
Zuka.
Mzazi kimya.
Unaona jinsi ambavyo ulinzi ulivyo hapa unavyolindwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba.
Naona ukiona wasanii hawa wako hapa na jukwaa kama hivi, ukiona Marioo, ukimwona Alikiba kama vile yuko Dulla Makabila, yuko Chibu hapa, maanake Tanzania tayari iko hapa. Jambo hili ni jambo kubwa na jambo ambalo kila mmoja anaamini anajua nini ambacho kinakwenda kutokea. Leo ni siku muhimu, siku ya Watanzania. Mama anakwenda kuzindua kampeni, lakini kinachotokea hapa baada ya ni watu kwenda kunadi kura zao. Lakini hii ni fursa kwa watu kama hawa, wasanii hawa na wengine ambao hawako hapa, kwa sababu ya kuja kufanya kile ambacho wamebarikiwa. Wanaingiza pesa kwa ajili ya sanaa na wasanii wengine. Kwa hiyo tuombe mengi mazuri makubwa kupitia wao, watafanya vizuri. Na ukiwaona hawa leo wapo, maanake watakwenda mikoani Kwenda kufanya kitu kingine kikubwa. Hivyo tutegemee kwamba safari hii inaanza ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Making kama hawa, alikuwepo Chidi Benz na yuko pale unamwona anaongea na Diamond Platnumz. Maana yake kokote itakapokwenda kampeni, majukwaa tofauti tofauti, mambo yataendelea kuwaka. Nafikiri unaona, umeona.
Marioo.
Huyu kakaangu. Kakaangu. Toka dako gumu since day one brother.
Nimeona Marioo ulishuka kwenye gari na kwenda kumsalimia mwanamuziki mwenzako. Mmezungumza nini? Bwana, huyu ni Marioo, mmoja kati ya wasanii wakubwa wa Tanzania na ni mmoja kati ya wasanii pendwa hapa nchini Tanzania kwenye ndinga yake na ulinzi wake kama unavyoona, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Na huu ni usafiri wa mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Kama kawa, tuko pamoja hapa.